Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu. Wasikilizaji wapendwa, karibuni tena leo katika kipindi chetu hichi cha historia ya mpira katika mji wa Mombasa na vitongoji vyake, ikiwa leo ni tarehe 8 Disemba 2019. Leo tuko naye Ali Mbarak na tumemwomba atuangazie kidogo na kutufahamisha sheria za mpira kulingana na FIFA. Kama tunavyojua, FIFA ilihusika katika janga kuu la ufisadi na kupelekea mashirika ya FBI kule Marekani kuanza uchunguzi na kugundua zile fitna zenyewe asili yake zilitokea wapi. Nchi yetu ya Kenya pia iliwahi kuguswa na fitina hizi za FIFA na kukawa na mvurugo wakati fulani, na ikawa manake ni mambo ya kuanza uchunguzi, kitu gani kinachoendelea na ni ufisadi wa aina gani ambao uliona mizizi katika shirika hili la FIFA, ili kutupa mwelekeo na ufahamu mzuri wa jinsi fitina yenyewe ya ufisadi ilivyokuwa. Tuko naye Ali Mbarak, na Ali Mbarak maarufu sana, mchanganuzi wa mambo ya mpira na ni mtu mwenye uzoefu na ujuzi mkuu katika masala haya. Ali Mbarak, tafadhali karibu katika kipindi chetu cha leo, utuangazie ili tujue huko nyuma yaliyowahi kujiri mpaka ikapelekea kwamba baadhi ya viongozi wa FIFA wakawahi kupoteza nafasi zao, wakafunguliwa mashtaka, na kwamba jambo hili kwa njia moja ama nyingine liliwahi pia kuingia katika nchi yetu na kusababisha mamilioni ya pesa kupotea bila ya kujulikana zilipotea kwa njia gani. Lakini twagundua katika vyombo vya habari kwamba mzizi wa fitina yote ulitokea makao makuu yenyewe ya FIFA. Kwa hivyo tafadhali Ali Mbarak, tunaomba utuangazie yaliyojiri wakati huo na ni zipi haki za wachezaji kulingana na sheria za mpira. Karibu Ali Mbarak.
Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Unajua, katika vyama vyovyote kwanza kuna katiba, na wewe kuwa mwanachama au memba wa kile kikundi ni lazima kwanza ujue katiba na kanuni za zile chama. Hii mambo mara nyingi ulikuwa ukisikia kwamba vyama vya mpira vinafanya uchaguzi, pengine serikali ikaingilia, alafu nasikia FIFA tunawafungia serikali fulani, timu yao nchi fulani haitaruhusiwa kucheza mpira kwa sababu serikali yao imeingilia mambo ya mpira. Hii ni mambo ambayo ni ubepari tu na ni kasumba ambayo watu wa FIFA walikuwa na kigaro kifulani, na FIFA ni chama ambao wanapata pesa nyingi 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 sana, na walikuwa wakifuja hizi pesa vile wanavyotaka, na mambo haya yanaletwa kwa sababu pale tunakosema walikuwa hawataki transparency and accountability. Lakini kama ulivyoona mwaka juzi au miaka 4 hivi iliyopita, siku za pita haraka sana, Amerika na nani ilikuja kiingilia mambo ya FIFA, FBI ilichunguza, ikaonekana kwamba kuna hongo nyingi zinapita, hawa viongozi wa FIFA wamepewa ili kupitisha maazimio fulani. Kama umesikia World Cup umepewa wakati fulani, umepewa nchi ya Jerumani, kulikuwa na pesa nyingi sana zilitoka. Kuna wakati ambapo FIFA na viongozi wa FIFA wa sehemu mbalimbali, kama kule upande wa Amerika, South America, upande wa Brazil na nani, viongozi huko upande wa Afrika, upande wa Asia, watu wanapewa mlungula mkubwa sana, ili wakija pale wapige kura upande fulani. Hata kama unasikia pia hata dakika hii Qatar pia inachunguzwa kwamba ilitoa pesa nyingi sana kwa honga viongozi ambao walikaa kupitisha kwamba Qatar ipewa jukumu la kuandaa hii World Cup itakao kuja. Kwa hivyo walishikwa na uthibitisho ulipatikana viongozi wa FIFA, na ndio kitu kilichomtoa Blatter, yuko nje ya mpira kwa sababu mambo hayo, na viongozi wengi walishikwa. Kwa hivyo sasa, hebu niambie, kama ilikuwa hawa FBI na nani hawakuingilia mambo haya, haya mambo singekuwa naendelea tu uchafu wote. Na mambo hayo hayo pia ndio yanatokea katika nchi zetu hizi. FIFA wanajifanya kwamba wao wanawapa protection viongozi wa mpira hapa, na hii protection wanaowapa ni kwa sababu huwa sha build relationship na wao kubwa sana, ili wanapokuja kule, wanapoletwa huko kwa FIFA Congress na nini, huwa tayari wanajua mtu fulani wa Kenya huwa tushamsaidia sana huyu jamaa, kwa hivyo kura yake yetu tu. Na unasikia hii misaada, pesa FIFA inapata pesa nyingi sana, na pesa wanazotoa kwa mafederation hizi za Afrika na nini, inkuwa kama ambayo si haki zao hawa, ni kama watu wasaidiwa na FIFA. FIFA wao kwa pale FIFA watu masponsa hawa kina Adidas, kina makampuni yote yanaokuja kusponsor World Cup, pesa chungu nzima wanapata, si sababu ya wao, ni sababu ya lile jina FIFA, watu wataka ku identified katika zile competition zao, waone advertisement zao ziko pale, mpira ikichezwa pale television, sekonde moja mbili unasikia mambo unasikia mambo McDonald, mambo nini. Haya ni mambo ambayo wa kampuni wanajaribu kupata mileage, kwa sababu wanajua watu kuna wapenzi wengi wa mpira na ni faida wao wanapata pesa nyingi, ndio maana wanapoteza hizo pesa kufanya marketing tena zaidi, kuuza bidhaa zao. Kwa hivyo na hapa katika serikali zetu utaona viongozi wa mpira wanapopewa hizi pesa za FIFA, kuna pesa zinaingia za gate collection, kuna pesa za nini. Ajabu moja, wanafuja hizi pesa na halafu wao hurudia kwa serikali. Sikia Harambee Stars inacheza, hatuna pesa hii, twenda wakilisha Kenya. Wanawakilisha Kenya, wanataka pesa kwa serikali, lakini wanapokuwa serikali inawaingilia huwa hataki wanasema serikali ina interfere. Sasa virije hivi, nyinyi mwategemea serikali iwasaidie, halafu mwanasema hamtaki serikali iwachunguze pesa wanazowapa pia mnatumia kwa njia gani. Juzi Harambee Stars tu hapa ilikwenda Egypt, walileta bili ya hoteli mara 4. Serikali ilipochunguza kupeleka hoteli pale kuuliza mabili, wakaambia bili ni robo ya ile budget ambao KFF waliopeleka serikali iwape. Na ilipowaambia kwamba tutaka kulipa hotel direct, ikawaambia hapana, tupeni sisi hizi pesa. Kwa hivyo kashfa kama hizi zilionekana na uchunguzi bado unaendelea. Hata hivi Tanzania mwaka juzi wale viongozi wa mpira Magufuli aliwatia ndani, hata walifungwa na FIFA. Mwisho wenyewe waliona haya, ati wajifanya tu walikuja fanya uchunguzi wakaona kweli, na wao pia wakaufungia. Lakini serikali ilichukua kwanza jukumu la kwanza, iliwachunguza wakaona kwamba wamekula pesa nyingi sana za mpira. Kwa hivyo huu uongozi wa mabavu au wa kibape haiwezekani, kwa sababu utaona vilabu vingi havijui haki zao, vilabu vidogo vidogo na wachache sana. Kama hapa Kenya pengine tuna vilabu karibu elfu ngapi katika nchi nzima, lakini watu wanao benefit Ni zile timu zinacheza Premier, zile kubwa, klabu karibu 16. Na wao pia kile wanachopata wanafikiria wana benefit, lakini pesa chungu nzima zaidi zinaliwa na hao viongozi. Kwa hivyo hii mambo government interference mi naiona hai hold any water. Na dakika hii FIFA pia wanajua mambo hayo yameisha. Ni kwamba uongo, mtu ikiwa atashikwa umeiba na ukaenda kotini, ikiwa kuiba kuiba tu bwana, na kama umeiba umeiba. Kwa hivyo kama uthibitisho umepatikana kwamba umeiba, kama Tanzania kusema iliwafungia hata kabla FIFA. FIFA mbona haikuja kuwashika mwanzo na kusema hawa watu wanaiba? Ni mpaka serikali ilifanya iliwashika na kuwatia ndani, ndio baadaye FIFA wanakuja kusema kweli. Kwa hivyo kama serikali haikuchukua jukumu lile, so wangekuwa wanaendelea tu kuendelea kuiba. Kwa hivyo FIFA mara nyingi hujipendekeza. Hao viongozi wa FIFA wanapokaa kule huwa na wanaweka nasema mizizi yao katika sehemu zote za Afrika au nchi zote, katika nchi zote duniani. Sasa kila mmoja anajua mimi nikija hapa, kama ni huyu jamaa sasa yuko uongozini, anajua mimi Kenya na uhusiano mzuri na yule chairman wa kule, kwa sababu anakuja kupiga kura ni mtu mmoja tu, ni chairman. Kwa hivyo anajaribu kumprotect kwa jambo, kwa kila jambo, kwa sababu maslaha yake yeye hayako Kenya, maslaha yake kule FIFA, pesa zinazokuja ni nyingi, anazichezea ana vile vile anavyotaka. Kwa hivyo ikiwa huyu yeye kule anamletea mtu wa Kenya hapa na mtu wa Kenya naye achezee hizi pesa anazopewa na FIFA badala ya kuzitumia katika kuendeleza mpira, yule hana tabu wala hawezi kumuuliza lolote, kwa sababu zile pesa kwake ni kidogo sana kulinganisha na zile pesa yeye anazichezea kule. Kwa hivyo anazifanya zile pesa anazozitoa anazileta huku Kenya ni kama favor, na si favor, ni kila memba, kwa sababu zile pesa ni za zimepewa FIFA na mashirika haya ambao zinataka kupata mileage na marketing ya bidhaa zao. Kwa hivyo nafikiria hiyo mambo ya government interference ya maneno yanaanza kuisha, ijapo FIFA inasema kwamba kwa sababu ukiangalia kwamba saa nyingine ni kwamba mambo ya mpira hasa ukienda ukiyapeleka kotini ni vigumu sana kupata ufumbuzi au suluhisho, sababu FIFA katika nchi, katika katiba ya nchi hakuna pahali ambapo jaji anaweza kuhukumu sijui hawa walionewa hawakupewa penalti au hawa walipendelewa ama goli ilikuwa si goli au penalti ilikuwa si penalti. Mambo haya haendi kotini kabisa. So, mambo kama haya ndio hata katika ushindani wa mambo ambao pengine, kwa sababu huu ni mchezo unatakana watu wa establish friendship. Hasa mpira unatakana kuleta watu pamoja, udugu, urafiki, uhusiano mwema. Kwa hivyo si pahali mpira kuwaleta watu kuwafarikisha. Unaona hata nchi zinapigana, lakini unasikia kwamba wanakuwa paired kucheza pamoja. Unasikia pengine Israeli inacheza na nchi fulani ambayo pengine uhusiano wa kisiasa hakuna. Kwa hivyo kitu ambacho kinatakana kwamba hizi disputes za mambo ya mpira nyingi zinakwenda kwa sports tribunal ambazo ziko kila pahali. Hata hapa Kenya dakika hii sasa pia iko. Hata juzi kulikuwa na kuna malalamishi kwamba hawa walioko uongozini wanataka kuendeleza ubepari wao na kucontrol zile sharia na vipengelezo za watu kwa kutaka kupigania uongozi. Kwa hivyo walijaribu kujifanya kwamba wamefanya uchaguzi, lakini ukabatilishwa na hiyo sports tribunal.
Hata hiyo election itaitwa tena. Kwa hivyo kama ilikuwa ni mambo ya koti, inaweza kuchukua hata saa nyingine miaka 3 4 suluhisho kupatikana. Kwa hivyo kuna pahali ambapo kama ni mambo ya kimpira, mambo ya kinini, ni pale ambapo tunaweza kusuluhishwa kwa upande wa Sports Tribunal. Lakini kuna mambo watu wanaiba, wanafanya nini, ni mambo ni kupelekwa kotini tu, kwa sababu wewe kama umeiba pesa kuna za shirika, ni wazi utakwenda pale utasimamia mashtaka kwamba wewe umepewa jukumu la kusimamia pesa za shirika na umeiba hizi pesa na utafungwa tu. Kwa hivyo ni hivyo insha Allah.
Naam, tunasema shukran sana Ali Mbarak kwa juhudi zako za kuchukua muda wa kutueleza na kutufundisha baadhi ya sheria ambazo zinazohusiana na mambo ya mpira na kutuangazia pia matukio yaliyowahi kutokea katika chama kikuu hichi cha FIFA na ufisadi jinsi unavyoweza kuingia katika sehemu mbalimbali na kuharibu lile lengo la kuendeleza mambo ya mpira. Kwa hivyo ni wajibu wetu kuchukua mafunzo mazuri kama hayo na kuweza kujitahadhari ili wakati tunapochagua viongozi kuwaeka, basi tuchague viongozi ambao ni waadilifu au wale ambao wanajitahidi kadiri ya uwezo wao kuweka usawa. Lau tutaeneza ufisadi katika mambo yetu, basi hapo hapatakuwa na mwisho mzuri. Itakuwa ni kuporomokewa na watu fulani, baadhi ya watu wachache kufaidisha matumbo yao na bila kujali yale maendeleo ya sehemu kama hizi. Kwa hivyo sisi ni matarajio yetu kwamba tumefaidika, na kwa niaba ya wasikilizaji wetu Ali Mbarak tunasema shukran sana. Mungu akuzidishie kila la kheri kwa juhudi zako za kuweza kudumisha uzuri na upendo katika mchezo huu wa mpira. Nikibaki ni mtangazaji wako na mtayarishi wa kipindi hichi Muhammad Basawad, wananiita Captain's Garden. Kwaherini.